Kuwasalimia watoto yatima. Kumbuka hii ni siku ya Simba Day, tunaianza leo. Sasa basi, wewe mdau unayeguswa kwa namna moja au nyingine, kumbuka leo una mtoto lakini kesho unaweza akawa mtoto yatima. Nenda kaangalie kwa wakati huu, kuna wadada, kuna kina kaka wanapita na fomu maalum. Una uwezo wa kuchangia chochote ndani ya gari yetu pale. Una kabeji weka, una maandazi weka, una pesa wapatia wadada, watakuandika jina lako kwa ajili ya kwenda kuwatembelea watoto wetu wadogo, watoto wa kituo cha watoto yatima maeneo ya Iwindi kule eneo la jeshini. Kwa wakati huu andika jina lako kama ni mdau. Kwa wakati huu toa chochote ulicho nacho, weka ndani ya gari, utaandikwa jina na sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akubariki.
E bwana, uko sawa kabisa, wanakwambia kutoa ni moyo.
DJ.
Ndivyo hivyo ambavyo tunaenda kuifanya Simba, lakini pia ni namna tu ambavyo unaweza ukachangia kwa watoto yatima, iwe una mboga mboga, iwe na chochote kile ambacho unaguswa nacho, basi Mwenyezi Mungu anakubariki.
Ni wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club tawi la Mbalizi. Mila na desturi yetu kama Simba Sports Club, kila mwaka huwa tunatoa sadaka kwa watu wenye mahitaji maalum. Pia huwa tunaenda kutembelea wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali. Leo hii tumebahatika kuja kutembelea kituo cha watoto wenye mahitaji maalum katika kituo cha Iwindi.
Baada ya zoezi hilo la katibu wetu kuweza kukabidhi kile tulichopata kwa jioni ya leo, basi ningeomba katibu aweze kumalizia machache ili aweze kumkabidhi faza, ikibidi tuweze kufunga kwa maombi na ikipendeza, kwa kuwa hapa kuna faza zaidi ya watatu wanne nimewaona kwa haraka haraka. Msimu huu tunakwenda kuanza kwa upande wetu sisi kama Simba. Naomba nikudokezee tu faza, sisi ni Watanzania, lakini tumefarijika sana kuona tumefika hapa, tumekutana na faza kutoka nchi jirani ambayo ni Kongo. Simba tumekuwa na kasumba sana ya kuwa na undugu na majirani zetu kutoka Kongo, na hata ukiangalia kwa karibu kabisa, siku ya tarehe 19 tumewaalika Englebert TP Mazembe kutoka Kongo, watakuja pale kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Lakini tunachoona mbele yetu zaidi sisi kama wana Simba, tuna safari ndefu sana katika michuano ya ndani na ile michuano ya nje. Maombi makubwa yanatakiwa.
Baraka, njoo hapo. Kwanza nilifikiri kama umetukumbuka kutuletea kitu, tunawashukuru. Na pia nilifikiri ni vizuri kwa sababu umeleta kwa ajili ya watoto. Watu wanatuletea ikiwa watu wanatuletea kwa mfano hela, tunatumia hela tunanunua dawa kwa ajili ya watoto ambao wanakuja na wazazi kuchukua dawa. Wanatuletea kama chakula, tuna chakula, sabuni, kila kitu tunawapa wazazi ambao wanataka. Ukiona mtoto amekuja na mtoto tunampa sabuni, anaenda kufua nguo ya mtoto, tunampa sukari, anaenda kupikia mtoto hata uji nyumbani, hata chai, tunampa mtoto mchele, anaenda kupikia mtoto chakula, mtoto anakula. Tunawasaidia watoto wote. Kama ni kwa ajili ya watoto, ninafikiri ni vizuri wao watoto watashukuru watu wote. Asanteni. Baraka, utawashukuru eh?
Maalum kwa sababu Kuna wale watoto nimesema hawawezi kula. Kwa hiyo wanaoanza kufundishwa kula, wanaofundishwa kuosha vyombo, wanaofundishwa kukaa mezani, ambao tayari wanaweza kukaa mezani, wanafikia kimo kile, wanaweza kutumia mabomba. Tunawafundisha namna ya wanaweza kunawa mikono, wanaweza kwenda kuchukua, kujua kwamba kuna vibakuli, kuna kuosha, wanaenda wanaosha, wanaleta, wanakaa, na wale wengine wanaangalia. Kuna mwingine kabisa hata kumeza hawezi, hata kunywa chai hawezi. Lakini basi wakikaa wale ambao tayari wanaweza kushika hata vikombe kwa kutetemeka, wanaangalia. Ni sehemu mojawapo ya mazoezi ya kuweza kujifunza. Wataona, wataondoa vile vyombo wale ambao tayari wanashika, wanaenda kuosha, hata kwa kuangusha, hata kwa kufanya nini. Ndio sehemu mojawapo ya kuweza kuwafundisha namna ya kula na kuweza kukaa mezani na hatua walioifikia wao. Maana wengine wanabebwa tu, wanalishwa, yani huwezi kuwakalisha wala nini, lakini kama wale wanaweza kufanya hivyo. Asante. Watoto tumeweka makusudi kwa sababu watoto wetu wanahitaji pia kuchanganyikana na watoto wengine. Kuna shule yetu jirani hapa, wale wana uwezo wa kupanda, wa kuteleza na kukimbia. Kwa hiyo wale wa kwetu wanawaona sehemu ya mchezo, kama tumewasimamisha, wanasimama, wanakaa, wanawaona jinsi wanavyokimbia, jinsi wanavyoshuka, jinsi wanavyocheka. Ni sehemu mojawapo ya kuwasaidia katika ubongo wao kuelewa na kuweza kupata kiburudisho kwa ajili ya kufungua mambo ya cognitive katika ubongo wao. Ila wa kwetu ni wachache sana wanaoweza kupanda hii ngazi na kuweza kuchezea, lakini iko maalum kwa sababu ya watoto wa majirani wanapokuja, basi kipindi hicho na watoto wetu wanakuwepo, wengine hawakai, wamewekwa kwenye viti maalum, wengine wasimami wamesimamishwa kwenye viti maalum, alafu wanaanza kufurahi kuangalia wenzao jinsi wanavyofanya.
Like, share na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mbali TV kwa habari kem kem.